Hivi karibuni kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kwamba kumkamata dereva wa IST ambaye ilirekodiwa ikiwa inaendeshwa katika utaratibu ambao sio mzuri na ingeweza kusababisha ajali. Lakini mara baada ya kutokea hayo, leo tumepata nafasi ya kukutana na CEO wa kampuni ya Britam Insurance ambaye yeye gari hiyo aina ya IST ndio ilikuwa imekatiwa bima katika kampuni yake, lakini baada ya tukio lile kutokea, kampuni hiyo imeamua kuvunja mkataba na mteja huo na kuamua kumrudishia pesa zake kwa sababu amekiuka taratibu za makampuni ya bima. Ili mteja gari yake iweze kuwa imekatiwa bima, kuna taratibu za kuzifuata, lakini moja kati ya vitu vinavyopelekea bima kuvunjika ni pamoja na uendeshaji mbovu. Huyu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Britam Insurance Bwana Raymond Komanga, anazungumzia kuhusiana na maamuzi hayo aliyoyafikia.
Ni kweli watendaji wenzangu ndani ya ofisi waliniletea taarifa zile na tukakaa kama management tuka cancel ule mkataba, kwa sababu bima ni mkataba kama mikataba mingine, ina haki na wajibu wa mteja na ina haki na wajibu pia wa kampuni ya bima. Kwa hiyo alikiuka masharti ya ule mkataba, kwa sababu mkataba wa bima unamtaka mteja wa bima muda wote ajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika. Lakini kwa uzembe ule ambao tumeushuhudia kwenye ile video clip, sidhani pale kama kulikuwa kuna uangalifu wa aina yoyote pale. Ina maana mtu anatafuta ajali yeye mwenyewe. Sasa sisi kama kampuni ya bima hatuhitaji kusubiri mpaka ajali itokee. Ile ni kama ajali ingetokea ni ajali ya kizembe, na swala pale ni masharti ya mkataba yalikiukwa.
Kwa hiyo mmechukua hatua gani? Mmemfutia bima, mmemrudishia hela yake, au kwa sababu amekiuka mkataba anakuwa amepoteza pesa?
Hapana, bima kweli tume cancel, tumefuta ule mkataba, na mpaka tunavyozungumza muda huu mteja amepewa taarifa alete account namba yake tumrudishie hela yake. Ni haki yake, kwa sababu amevunja mkataba. Unapovunja mkataba pia lazima mteja upande wote ule upate haki yake, kwa hiyo hela yake atarudishiwa.
Matukio kama haya huwa yanatokea mara kwa mara, labda kampuni ya bima kama ya kwenu inavunja mkataba na mteja.
Ya, kuna matukio mengi mengi yanaweza kupelekea mkataba wa bima ukavunjika. Kwa mfano mteja mwingine unaona kabisa anataka kuleta madai ambayo sio ya halali kwa makusudi. So tunapogundua kabla ya ajali yenyewe kutokea au kabla ya wizi wa namna hiyo kutokea, tunavunja mikataba. Au saa zingine unamwambia mteja sawa na kukatia bima, lakini na kutaka ndani ya mwezi mmoja uwe umefanya kitu A, B, C na D. Sasa inapotokea ndani ya mwezi mmoja hajatimiza yale masharti uliyompa, tunavunja mkataba.
Kwa mwaka labda inaweza ikafikia wateja wangapi mkawa
No, wachache sana sana sana, wanaweza wasifike hata 10.
wanaweza kufika hata.
Yeah, wanaweza wasifike. Wengi wanatimiza masharti, wengi wanazingatia masharti ya mkataba. Ambao hawazingatii ni wachache sana, hawawezi kufika hata 10 kwa mwaka.